Ameshuka
Maokoto yamefanyaje?
ameshuka.
Yameshuka.
VIKOBA Mixer.
Maokoto endelee. VIKOBA Mixer. Maokoto endelee.
Sasa kama kijumbe niko na mwalimu hapa.
Yaani ameshuka sasa ni pointi 2.
Maokoto naona ameshuka pointi 2.
2.2%. Bado hata tukisema tuende serikalini tukachukue mkopo bado.
Bado hujasema. Sasa hivi tunabadilisha mfumo wa upokeaji wa hela. Sisi tunaelewana? Sasa hivi unapokea kulingana na alfabeti ya jina lako. Hapo ndo utalaumu wazazi.
Alfabeti.
Kwa nini umeitwa Zainabu?
Utahisi kama watu kama umetengwa hivi.
Wamekutenga. Lakini ndo mfumo tumekaa kama cabinet ya VIKOBA Mixer.
Kabineti.
Sasa sijajua kama kuna maswali huko. Mwenye swali? Nani mwenye swali?
Mimi
Na mama.
80
Sauti.
Sauti.
80 walimu kama nitakuwa nimewakosea. Naona hapo mmeongea vitu vingi. Sasa mimi kwa mfano ndo na dharura, mwanangu yani amekufa na mapato kama mlivyoelezea hapo inakuwaje yani?
Yaani nikauliza kwamba kama ingetokea dharura.
Dharura. Kama imetokea dharura.
Je, anaweza akapokea? Inategemea.
Inategemea kwamba haya sasa ndio umepata msiba.
Tunakuja kuangalia msiba.
Tunakuja tunauchimba msiba. Tunaupekua. Mwanao kweli?
Kuna maturubai kwake, so anatungia.
Pamepikwa chakula, so watu wamekuja.
Eti wamepiga, tunaangalia.
Haya sasa ndio msiba umetokea. Mmepika nini? Vyakula, tuangalie na vyakula.
Tutaangalia na tatizo lenyewe tutalichimba. So msije ukatungia tungia.
Tatizo.
Kwa kuna mtu mwalimu anaongopea msiba kufiwa?
Basi hiyo imepita. Tunaangalia na tatizo lenyewe.
Zieleweke.
So nakuja hapa yetu mwanangu kameza gololi.
Oh, gololi sijui nini. Ah, gololi sina tuhusu nini.
Inatusui na vikoba.
Hapo sijui umetuelewa au bado huja.
Umetuelewa?
Hapo nimeelewa. Na mimi siwezi kuongopea ikiwa ni mtoto wangu nimemzaa.
Hiyo imepita, lakini ndio lazima tufanye nini?
Tuchimbe.
Tuchimbe msiba, uchunguzi.
Mwingine? Hapo.
Anaonekana mtata huyu.
Hey, kijumbe. Mimi nimekuja hapa na shida mwenzenu. Yaani naombeni tu mnisaidie. Kwa maana leo nimepigiwa simu mwanangu anafukuzwa leo kwa sababu ya ada. Sasa kama nyinyi kijumbe hivi mtanisaidiaje?
Bado kuongea vitu vya maana.
Shule na vikoba.
Wapi na wapi?
Sio wenyewe hujasoma. Kwamba mwanao anafukuza
Kwa hiyo mwanao amefukuzwa shule.
shuleni.
Kwa hiyo umekuja hapa unataka hela za
Kwa hiyo nyinyi mnataka mtoto ili asome, asiende shule?
Huyo mwache tu wewe.
unajua kuna watu wengine wanachekesha.
Vijumbe ni hujasoma.
Eti.
Sawa mama, kaa chini tutaliangalia.
Kaa chini, ngoja
Tutalichambua.
tunalichambua.
Je, shule na vikoba kipi?
Cha maana kitu gani? Kwanza mwana wenyewe anaendaga shule.
Anaangalia nini mwanae mwenyewe mpiga boda. Ehe.
Namjua.
We mzee.
Mzee kaa chini.
Mzee kaa chini.
Kaa chini kwanza. Yaani uruhusi kuongea chochote.
Kaa chini. Kaa chini nyinyi wazee tulia, mnaweza kutupalana.
Mimi nataka kuongea na mimi na haki ya kupata pesa hapa na mimi matumizi.
Tulia we mzee, mnaona sasa.
Sasa umeona mzee huyu. Ah, ukiwapa na huyu apokee la jina la kwanza huyu.
Huyu wewe mzee mpaka tukupigie simu.
Anarudi. Mpaka simu kenge iite kweli.
Mambo yenyewe mko hayo.
Ngoja kwanza mzee, kaa chini, afu mtu mzima bwana, usije ukatupalana hapa kwenye nani vikoba. Hivi mngekuwa kama yule mama katulia pale.
Bi mkubwa ametu hana shida yule.
Hana shida ya vikoba, si mngekuwa tunaendelea sisi.
Ana shida gani?
Maskini mama watu.
Haya, tusingesema kwamba usingepata boda boda. Huyu hapa huyu nani naye boda boda asingepata huyu.
Haya. Huyu kasema mwanae sijui shuleni.
Asingeenda shule huyu. Asingeenda shule.
Huyu mtu wa bodaboda.
Wewe si boda boda.
Tuna school basi la kutosha hapa kwenye vikoba.
Mama ametulia, mama hana shida.
Wewe bodaboda utamsaidia huyu mama. Mwanae juu shuleni juu kafukuzwa juu nini? Mama vikoba na mambo nani havihusiani. Mimi mwenyewe kijumbe sijasoma.
Havihusiani. Ndio.
Najua kutunza hela.
Si tunafanya biashara ya kuuza kahawa hapa, tu boost misingi na hii kuwe. Sasa mnatoa kiubaguzi ubaguzi jamani.
Kahawa.
Hawa.
Kahawa. Kahawa. Huyu ana usemi kahawa.
Bado hujasema.
Kwanza kahawa zenye kahawa za wapi?
Kahawa kwanza zambi, watu hawalali. We kahawa inakusaidia nini? Kahawa na vikoba. Wapi na wapi?
Wapi na wapi? Haya kwanza kahawa zenye za wapi? Manzese.
Sisi kwanza kuna kaa chini kwanza.
Mzee kaa nitakupiga.
Jamaa kweli mbona wabaguzi sana?
Kaa nitakupiga.
Kahawa kwanza, kahawa sasa watu hawalali kahawa.
Kahawa gani alobusta labika?
Kahawa zinaleta unini?
Watu hawalali wanakesha.
Kwa nini watu wakeshe sasa?
Zambi, Mungu kaeka usingizi.
Mulale eti ulale eti kwamba ukinywa kahawa ulale.
Alafu unauza kahawa watu hawalali. Zambi.
Alafu anakuja kipaumbele kwenye vikoba eti jina sijui nini
Huyu tukimchekea tupalana. Tutakuta makopo vikoba mzee huyu.
KX Boys hapa, yani kwamba mpaka apigiwe nini?
Mpaka apigwe simu.
Apigiwe simu.
Mzee una nyota wewe. Sasa hivi unapokea jina kulingana na alfabeti, pia unapokea jina kulingana na vibe ya kuitikia.
Alphabet. Eti una vibe unataka jina la mwanzoni mwanzoni.
Oh, nevo.
Kitu hicho hakiwezekani bwana.
Uone hivyo sasa. Watu wengine wanaumwa vifua hapa nani.
Tunaangalia vibe. VIKOBA MIXA.
Maokoto endelee.
Babu utakufa na njaa.
Nilikwambia. Baada mkono hivi uonekane kabisa hata kwenye hata picha tukiwapelekea wazungu wanasema kabisa hapa tunataka tuwafanyaje?
Mkutuendelee.
Tunawachangia hela.
Tulikuwa na mkakati wa kupa pensheni wewe kwa sababu una umri mkubwa. Bado utakufa na njaa. VIKOBA MIXA.
Maokoto
Mama, jina la kwanza nimesema nalikazia. Tumefunga. Wameisha. Hi, eti wanampa fisi bucha. Nenda na buchani.
Alafu mwenye bucha
Hayupo. Tunakula zinabaki nondo tu zimekaa hivi.
yeye anakula mpaka vyuma.
Wameisha. Hawa ni kuwazungusha, kuwazungusha.
Mimi nakwambiaje watakoma.
Mpaka mani mpaka waseme.
Nakwambia na bado.
Leo za mabodaboda huko. Kuja kuchukua hela.
Simpendi keki. Simpendi, simpendi.
Jau yule tunamzungusha.
Yaani ule ukiona anakuja kudai hela, ujue kuna mademu zake amewapanga huko.
Aenda kuonga. Huyu bodaboda tusimpe kwa sababu bodaboda wana siri nyingi. Wanaweza kusafiri kansafirisha demu wangu aenda guest.
Asemi.
Hasemi.
Amebunda kimya kama amekula mkate wa moto.
Kimya. Anaweza enda kuonga, ngoja. Atasema sana kuja hapa. Mama huyu mpole, huyu mama mpole, tamwangalia. Boda huyu anakuja. Sasa ukiangalia
Mapato.
Saizi kijumbe.
Wasalimiwa.
salama kwema.
Kwema. Nimekuja bwana.
Nakuona umekuja.
Afuka wai hatari.
Unajua zamu yangu maana na shida nayo sana kijumbe, maana pikipiki yangu imepata ajali na ni ile indicator ya kushoto imevunjika. Kwa hiyo nilikuwa naomba ile hela nikatengeneze pikipiki yangu.
Hapo hela naomba kirahisi rahisi huyu.
Sawa, zamu yako. Sawa.
Yaani leo ndio itakiwa upokee wewe.
Ndio zamu yako. Sawa.
Leo hii.
Lakini bodaboda inaharibikaje?
Hapo yaani ngoja kwanza, ulikuwa upande wako au kwa upande wako mpaka boda boda wewe una makosa wewe.
Inaharibikaje? Unaonekana wewe ndio mwenye makosa. Kwa kosa hilo basi hatukupi leo kuilipia.
Serikalini kwanza inatakiwa afu
Kijumbe. Mwenyekiti fanya hivyo bwana.
Wewe si umepitisha ajali. Yaani bodaboda wewe unaweza una kesi ya barabarani.
hilo swala lazima tufanye, tulichukulia sheria mikononi sisi tunajichukulia tukushtaki wewe kwa sababu wewe
Tukamstaki. Eiza ila yake hii tukailipe faini.
tukailie faini serikalini faini.
Na leo ulitakiwa upokee.
Sasa kijumbe mbona kama mnaniona?
We nenda.
Yaani jina hili hapa hili.
Hili hapa.
Justin Jeremia.
Si huyu.
Hii Justin Jeremia.
Hii hela yake inabidi tukaipeleke kwenye faini.
Faini.
Sikagonga.
Alafu kama hata kama polisi kwa akisema kwamba faini inatakiwa izidi ipandishwe, taarifa ta nani?
We nenda. Nenda.
Kijumbe.
Bado hujasema.
Tuangalie faini.
Na utasema. Emtoka. Tena nini hapa? Sasa huyu hawa watasema.
Ani hawa.
Taujinga. Kwanza hela yake bwana tukainunulie nyama.
Tugawane kwanza. Nyama zichemshwe kwanza.
Mapema. Supu. Tuanza kwanza nyama. Leo ndo siku ya kudro. Kuvuta mpunga.
Mpunga tunazivuta kwanza hela. Tunazipima. Ujazo tunaupima.
Kutunza hela kipaji, kutunza hela kipaji. Eti tuwatunzie hela afu aje kuchukua tu.
Hapo eti from nowhere mtu eti vikoba tuwape tu.
Eti njoo 400,000 hapa chukua. Tunawazimu.
Njoo chukue hela, njoo chukue hela. Hela zitoki kama andazi. Hamasia mpaka wafanyabiashara wakubwa wenyewe wanaongea kutunza hela kipaji, kipawa mpaka uwe nacho. Akiji kama nani? Sijui mchoma vitumbua anaweza kuchoma vitumbua ndio hela zikaja.
Kama naiona kitambaa cheupe huko. Pe filimbi tujue meza. Pipi pa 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 polipo. Kijumbe wataniua leo. Bucket tunaagiza bucket tuko.
Bucket. Bucket.
Henkeni zinakawaka, bia inakuja na kawaka mie leo. Nyinyi kutunza hela tamu, hela tamu, hela za watu. Hela za watu. Twende tukazichote. Kila mbuzi atakula urefu wa kamba. Sisi tunatunza hela.
Kamba wao kamba yao hapa.
Hapa.
Sisi kamba yetu hivi.
Sisi yuko kule, majani yako mengi. Sawa. Nganya hiyo.
Shida ngani?
Subirini. Hapa hapa nataka changu. Haya, naomba kuzungusha, nishachoka, nimekuja kufuata hela yangu. Leo napata au sipati, nina shida.
Sasa ndo unaelezea sawa, ndio una shida.
Sawa,
Shida gani?
shida gani?
Haya.
Hivyo ninavyoongea hapa mwanangu yuko hospitali. Mwananyamala kalazwa leo ana siku ya tatu, natakiwa hela. Mtanipa changu amnipi?
Sawa, unajua wewe ndio unapokea hela, ila yule mtoto kalazajwe lazajwe. Inategemea kulaza kwa aina nyingi.
Hapo hospitali.
Inaweza kalala tu kwa mapenzi yake.
Ameamua.
Anapata raha mtu eti tuanze kuhangaika naye.
Nyie mbona nyie hamjaamua kwenda kulala hospitali kama la? Mtu anaamua tu kwenda kulala hospitali. Kama la nyie mkalale.
Yaani kalazajwe.
Mtu anaona la kwenda hospitali kama la basi nyie mkalale.
Afu haya, ngoja haya.
Sawa.
Eti mtu anaumwa, eti ndo unakuja kuchukua hela.
Shida za ugonjwa chanzo chake ni
Chanzo chake
Ugonjwa una chanzo.
malaria, hamna lolote malaria. Sasa wewe anakushika mtu.
malaria. Anywa maji mengi tu huyo.
Sasa sikia, wewe kama mama lazima ufanyeje? Unamshauri mwanao apige maji haya sasa. Hivi amepiga maji lita 3. Akapiga maji lita 4. Mchana umemchapa kidogo hajapona.
Maji mengi unamchapa huyo.
Hivyo nyie mnasema typhoid. Typhoid hana maji mengi, typhoid. Typhoid, mnasema typhoid nyie.
Sasa sikia bi mkubwa, angalia kwanza. Hela yako sasa pokelewa. Sisi leo hela ziko kwenye mfumo. Paa kwenda kwa password yenyewe tumeisahau.
No.
Hela inatoka kidijitali.
Kimfumo.
Hivyo mnanipa hela yangu au mnanijana nini semina hapa? Mimi sija kusikiza semina hapa, nataka changu mnajua.
Sikia bi mkubwa, wewe nenda. Wewe nenda. Hela yako wiki inayokuja. Wewe nenda.
Mpaka
Tu naniu. Tu develop.
tuidevelop hiyo hela. Tunaingiza kwenye mfumo wa nini?
Tuna convert.
Tunaiconvert.
Naombeni changu, nishachoka. Hamnionee huruma, mtoto wa mwanamke mwenzenu mnapita mguu mpaka unaota nani? Vumbi na sio kuuosha kwa sababu kuja kudai hela kila siku ya vikoba. Vikoba vinagana vivunji. Naomba ni changu. Mimi hapa leo naenda kumuita mume wangu leo tutajulikana pambichi au kuiva.
Ya uhakika.
Wewe si tunaogopa majeshi?
Wanaume.
Tunaogopa wanaume?
Sisi wanaume sisi no wa kiume.
Wa kiume wakazaji.
Sisi hapa sasa wewe
Njano. Afu ukaa chini.
mimi ananiboa ujue.
Tubadilishe na njia tupite huku.
Anaongea tupite kwenye mlango mdogo. Hizo 50.
Oya, kwanza mtapeli wanakutapeli yeye.
Kwani kwanza
Baridi.
Mume wangu hapa.
laki yenyewe.
Watu wenyewe hapa mume wangu.
Wa
Ndio limejitapeli nilokuambia hivi.
Oya, tulia, mnaenda wapi nyie? Tulieni.
Wenyewe dada mstaafu.
Si ndio pita hivi. Kwa wanangu mnajichukulia baridi, si ndio? Mnamweza sana mke wangu tunaongea nyewe.
Hamna.
Mnachukulia poa wanangu, eh?
Ngoja subiri ngoja.
Oya, yani mmekosa sehemu za kutapeli, mnamtapeli mke wangu mimi.
Ngoja kwanza.
Mnachukulia sasa hivi kofia hivi.
We dada wewe.
Nyie mnachukulia poa, shika wife. Toeni hela.
Wewe mbona umeita sana ni kweli?
Oya, toeni hela babu.
Wanajeshi huyu ameleta wanajeshi.
Nyinyi mlikuwa kwa bishi nyinyi.
Ngoja kwanza.
Oya, nitoe kisu mwanangu, nitoe panga, si ndio?
Mbona wewe mambo ngoja kwanza baba, ngoja kwanza. Mambo yanaongeleka.
Hamna mambo ya visi kwanza.
Mbona mkotaka kuongea tangia jana?
Anazungumzika kwa sababu huyu sisi ndo tunampendeleaga. Vikoba.
Mume wangu wao.
Hela itakiwa apokee Mama Jessica.
Yes, tukampa
Oya, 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 sitaki mambo yawe mengi ujue babu.
Tukasema Jasmine.
Oya, sitaki mambo yawe mengi.
Tukasema Jasmine ndo atafanyaje? Tumpe, yani tumpe
Ah,
Mume wangu hao
Jasmine.
mpeni hela zake sasa.
waongo. Jana wameniambia tu mtoto wetu kwa hospitali tukamjaze maji. Tumboni anywe maji.
Ah, ndo anaongea hivyo. Ah, oya wanangu ndo mnaongea hivyo.
Hamna huyu, ngoja kwa nikwambie, tukwambie ukweli kwa sababu tunavyokuona ni raia mwema, ana baya.
Ni shababi tu kijana.
Yaani alipokuja akasema hela zipo kwenye mfumo wa nini?
Basi tunampa.
Hii chizi ujue.